Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema zaidi ya asilimia 80 ya vifaa vya kupigia kura vikiwemo vituturi pamoja na vile vya kuhesabia kura tayari vimeshasambazwa na kufika mikoani na wilaya mbalimbali hapa nchini na kuwahakikishia wananchi ushiriki vyema wa zoezi la uchaguzi mkuu Oktoba 28 baada ya kutanzua changamoto zote zilizojitokeza katika chaguzi zilizopita. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Taarifa hiyo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetolewa jijini Dar es Salaam na Bwana Emmanuel Urembo, katibu wa Kamati ya Kitaifa ya Manunuzi na Lojistiki, baada ya wajumbe wa kamati hiyo kutoka vyama vyote vya siasa kufanya ukaguzi wa uhifadhi pamoja na kushuhudia zoezi la usafirishaji wa vifaa hivyo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi.
Niseme tu kwamba katika vifaa ambavyo tumeviona kwenye ghala hili ambalo lina vifaa kwa lugha ya kawete ya kwetu imezoeleka vinaitwa vifaa nyeti, maana sensitive items. Ziko karatasi za kura pamoja na karatasi za fomu za matokeo. Hali kadhalika ziko yale majalada ya kuwawezesha wenzetu wasioona kupiga kura bila msaada wa mtu mwingine, ili mradi au amesomea elimu ile. Kwa hiyo tumetengeneza hizi majalada ya kutosha kabisa.
Bwana Urembo akavitaja vifaa ambavyo mpaka sasa vimeshasambazwa, ambapo zoezi hilo litahitimishwa Oktoba 24 mwaka huu.
Niseme tu kwamba kwa uchaguzi wa mwaka huu Tume ya Uchaguzi ilifanyia kazi taarifa ya tathmini iliyofanyika kipindi kilichopita, ikajaribu kugundua maeneo tofauti tofauti yalikuwa na udhaifu fulani. Kwa mfano, swala la kuwaisha vifaa ni moja ya ajenda ambayo Tume ya Uchaguzi katika kipindi hiki iliweka kipaumbele sana.
Vifaa vinasafirishwa kwa awamu. Kwa hiyo kama mnavyoona hivi ni vifaa vile vinavyohusika kabisa na zoezi lenyewe. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vilitangulia na vimeshafika kwenye majimbo husika, kwa hiyo vinaenda kwa awamu. Niseme tu kwamba tunaenda vizuri na tunatarajia kwamba kazi hii itafanyika na itaisha kwa wakati.
Miongoni mwa vifaa ambavyo vimetembelewa katika ghala hili la kuhifadhia vifaa mbalimbali vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni pamoja na kituturi ambacho kitatumika katika swala zima la upigaji wa kura, ambapo kituturi hiki kikaa kwa mpango huu kinatoa fursa kwa mpigaji wa kura wa kawaida ambao hana tatizo lolote kuweza kupiga kura yake. Lakini kituturi hiki kikigeuzwa upande wa pili kinatoa nafasi kwa kundi la watu wenye ulemavu kuweza kupiga kura kama linavyoonekana katika eneo hili. Lakini je, baadhi ya wajumbe ambao wametembelea katika maeneo haya, nini mtazamo wao, nini maoni yao kuhusiana na mpangilio huu?
Nimegundua kwamba tume wamefanya jambo zuri zaidi la kuwawekea ndugu zetu wenye ulemavu wa macho pepa yao ambayo itakuwa ina maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa sasa walemavu watapiga, wenye ulemavu wa macho watapiga kura wao wenyewe bila kusindikizwa na mtu mwingine yeyote.
Kwa kweli tunashukuru kwa watu wenye ulemavu wameweza kufikiriwa this time na karatasi zao zimeweza kuandaliwa. Kwa hiyo kwa upande huo tunapongeza tume.
Kwenye vituo mwisho wa siku, lakini kwa jinsi tume ilivyotuonesha leo kwenye hayo maghala na kwamba zile fomu ziko nyingi za kutosha. Kwa hiyo moja kwa moja tunaamini kabisa kwamba hakutakuwepo na hilo changamoto kwamba fomu ziko za kutosha.
Kutoka Keko jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.